Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na Juma Jux. Mwijaku ameamua kumvaa hapa Jux baada ya Jux kuwa ameposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa zake huko Mwanza na mpenzi wake. Naonyesha jinsi gani wanapendana kila sehemu hapo wote wanaenjoy maisha. Rotimi akiwa na Vanessa wake huko, lakini pia Juma Jux hataki kubaki nyuma. Watu wanasema kwamba baada ya kusikia Vanessa kajifungua mtoto mwingine, mtoto wa pili, na yeye pia anatafuta kiki, anataka naye aongelewe, yani hataki kupoa. Lakini kila mtu anaishi maisha yake. Vanessa anaishi maisha yake, Jux anaishi maisha yake pia. Kwa hiyo masuala kwamba eti umeamua kufanya hivyo ili uweze kuongelewa, mimi sidhani kama kuna ukweli wowote. Eti umeamua kuposti picha upo na video upo na mpenzi wako ili uweze kuzungumziwa, sidhani kama kuna ukweli wowote. Mwijaku amekuja hapa kwa Juma Jux kwenye page yake ya Instagram baada ya Juma Jux kuposti video. Hebu tuangalie kwanza video aliyoposti Juma Jux, afu tuone pia alichokiandika Mwijaku akitoa ushauri na anamwambia kwamba anakoelekea atakuja kufa kwa sababu mwanamke anampenda kwelikweli. Kama tutakuangalia hapa, akaja akasema kwamba muombe Mungu, huyu ni Mwijaku, muombe Mungu asikukimbie huyu mwanamke, muombe Mungu tu baada ya kuwa maarufu huyu mtoto, maana utajinyonga. Akija kuwa maarufu huyu mtoto atakukimbia. Muombe Mungu sana, jitahidi sana kuomba Mungu asije kuwa maarufu mwanamke akakukimbia, maana utajinyonga. Inaonekana unampenda kweli kweli. Kwa manake amepewa onyo. Wanawake bana, unajua kuna wengine kuja kutafuta fame, kama wanavyosema, wanavyokuwa wanamwambia Rushaina, yule aliyekuwa mke wa Haji Manara, kwamba yule alikuja kutafuta umaarufu na baada ya kupata umaarufu kwa Haji Manara, akaona sasa huyu hapa sina tena, sioni tena umuhimu wa kuwa naye, ndio maana akaanza kutuchepuka, akawa anatembea na wanaume wengine hivyo ili kuweza kujiridhisha nafsi yake, lakini kumbe mpango mzima hakuwa na mpango kuwa na Haji Manara. Sasa huyu hapa Mwijaku anamwambia kwamba kwa Steve Jux cha kufanya wewe endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke asije akaukimbia baada ya kuwa maarufu huyu mtoto. Juma Jux utajinyonga, utajua kabisa, kuwa makini. Wasa kwamba Mwijaku afande wa Zanzibar tulia, kaa kwa kutulia kabisa. Wewe ni rafiki wa afande wa Zanzibar na wewe akili yako ni ile ile. Wasa kwamba umenena Mwijaku, umeongea ukweli kabisa. Wasa kwamba unazingua afande wa Zanzibar tena amekuwa Mwijaku. Wasa kwamba hilo huwa la red carpet tu, sio mke. Huyo sio mke kabisa Mwijaku, tukwambie. Mwanamke wa kuoa wa Juma Jux bado hajaonekana. Hawa wote hawa ni wa show off. Na pesa ikishakata huwa wanajikataa wenyewe. Kwa Juma Jux atakiwa awe makini sana na wanawake wa aina hii. Unasema anakaa mtamu huyu dada. Hii pisi imekaa utamu kweli kweli. Nampenda, nampenda ila basi tu ndio hivyo, sina pesa ya kumhudumia. Unasema kwamba ha, bora umemwambia, so kwamba bora umemwambia apunguze na kulamba mdomo, akizidisha watu wanajibebea wanaenda kuzalisha, yeye aendelee tu kulamba midomo kila siku, ni kujilambalamba tu midomo, alafu mwisho wa siku wanaume wenye nguvu za kiume wanamchukua mwanaume wako wanaenda kumzalisha. Mwanaume wako tena mwanamke wake alikuwa anamaanisha, lakini ka typing hela kwamba Juma Jux apunguze kujilambalamba malipsi manini, kwa sababu Vanessa hivyo hivyo umekaa naye kwa muda mrefu, lakini kufanikiwa kumbebesha mimba. Kwa hiyo ukiendeleza hizi mambo, mwisho wa siku atachukuliwa na huyu, ataenda kuzalishwa na wanaume wengine, afu na wewe utabaki tu hivyo hivyo na kujilambalamba kwako milipsi. Unasema kwamba DC mbona wa kwako hajakukimbia na yeye hawezi kukimbiwa, hawezi kukimbiwa kwa sababu wa shobo kila kitu wewe kama wakala, yani kila sehemu upo, kila sehemu upo, tushakuchoka sasa na wewe naye utuliage. Unasema kwamba baba wa shobo, unasema kwamba pengine wanaweza kuwa kama Davido na Chef Chi. Cha msingi mwana akaze kibunda tu kile kikubwa, atadumu naye huyu mwanamke, lakini pesa kishek lazima mwanamke huyu atajikataa.
Wanawake tunawafahamu sana, wanabadilika mno. Lakini kashasema anampenda, hawezi kumwacha, anampenda sana na hawezi kumwacha. Kwa hiyo mimi niamini hivyo kwamba Juma Jux anapendwa na mwanamke wake na hawezi kuachwa, kwa sababu mwanamke ndio mwenyewe anakwambia, nimejionea wewe ndo mwanaume hakika, mwanaume ambaye unafaa kuwa na mimi, mwanaume ambaye unafaa kuishi na mimi. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Huyo anasema kwamba Juma Jux bana, wenzake wanafanya vitu vya maana, yeye kila siku yuko bize na mwanamke wake. Wanasema yani Jux ndo anatembea mwendo wa kike kuliko Karen. Umeona? Lakini anasema ex wake sasa hivi ananyonyesha mtoto wa pili na yeye yuko bize kutuvalia tight za kike za zebra zebra. Wanasema mapenzi bila nguvu za kiume atabaki kumlaumu tu bure Rotimi. Wanasema wanaume wapo nyuma wanalinda, wadada wawili wamejishika mikono. Wanaume anavaje nguo kama ya kike alafu unajiita kabisa wewe ni msanii mkubwa. Wanasema mimi peke yangu naona Juma anatembea kama kitu kimebana huko chini, au nyie mnaonaje? Wanasema kaka anajua kuvimba, anajikutaga ni msanii mkubwa wakati hata pesa hana. Jux ana pesa wewe. Jux ana pesa sana ise. Anasema kwamba aombe asikimbiwe baada ya demu kuwa maarufu, maana demu inaonyesha akafuatwa maarufu na hela na hana mapenzi ya kweli. Akishakuwa maarufu mwanamke, mimi nawaambieni atakimbia kabisa. Trust me, atakimbia na atamwacha. Wanasema kwamba umelazimisha uvae suruali imebana. Wanasema Juma anapotembea kama sehemu zake za siri zimeliwa. Wanasema kwamba Jux hapendi wanawake weupe wala mkorogo, anapenda natural. Wanasema nayapenda matege ya huyu dada, yuko vizuri sana. Wanasema huyu msela anafaa amlipe Rotimi kwa kumchelewesha someti wake. Jux alipie pesa za kumchelewesha Rotimi kukutana na Vanessa Mdee. Wanasema ukisema unateswa na mapenzi basi inatakiwa utuonyeshe huyo anayekufanya uteseke ni yupi. Sio unasema tu unateswa afu mwanamke wenyewe kumbe ni waajabu kweli kweli. Kwa sababu badala azalishe yeye anashindana kuvaa nguo za vitenge kama mademu zake. Wanasema comments that say something nice zinakuja. Wanasema kwamba huyu naye wenzie wanatia mimba, yeye anavaa nguo za kike tu. Watu wana mambo kweli kweli. Watu wana mambo kweli kweli. Wana shida. Wanakuambia kwamba wenzake wanatia mimba, yeye yuko busy na vitu vya ajabu ajabu tu, yuko busy na mambo ya ajabu ajabu yasiokuwa na maana. Ndio hayo yana maana kwake, yupo na mpenzi wake jamani, anaenjoy. Alafu nyie mnamuonea wivu jamani, mwacheni basi ale bata. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi ya neno subscribe, hadi tukila makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tunakupostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi hayo, afu inatokea makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tunakupostia, wewe unakuwa ni raia wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Ciao.